Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 16, picha ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na leo tunaanzia ndani ya Songrim. Madam Jin amekuja kumchukua Gwiju ambaye kwa sasa yupo na Master Lee. Nimesikia mmempeleka Gwiju nyumbani kwa mfalme siku ya leo. Tulikuwa tunatafuta wezi wa nafsi. Nilikwambia usituhusishe Jinyoon na mambo ya wezi wa nafsi. Kwa nini Songrim mnapenda kututumia? Kama viongozi tunatakiwa tuungane kupambana na uovu. Kama Songrim tunafanya hivyo, Jinyowon mnatakiwa mtupe sapoti. Au unasema uongo? Unamaanisha utarudia tena? Sawa, nimekuja hapa kumchukua Gwiju. Mleteni hapa au nitamchukua kwa nguvu. Gwiju huyu hapa. Master Lee anamleta Gwiju, mzee hanaga mambo mengi. Gwiju alitengenezwa na mwanzilishi wa Songrim, kwa hiyo ni mali ya Songrim. Yaani mali yetu iwe ni mali yenu. Unamaanisha Jinyowon ni store ya Songrim kuhifadhia vitu? Hajamaanisha hivyo. Mnahisi kila kilichopo Jinyowon ni cha kuchukua tu? Mnachukua na hamtaki kurudisha. Au ndio tabia ya watu wa Songrim? Ulisema kitu kama hiki hiki siku ile kwamba kuna mtu wa Songrim amechukua mali yako. Ni nani huyo mtu? Madam Jin anaonekana na kisirani na Songrim. Sasa ni nani aliyemuumiza mpaka akawa hivi? Yupo mbele ya macho yangu. Ni mtu aliyevamia nyumbani kwangu na kumuiba Gwiju. Unadiriki vipi kumuita Master Lee mwizi? Kwani mtu anayeiba vitu anaitwaje? Mama, taratibu. Sasa wakiwa wanaongea, Gwiju anamuona Lady Yeoni. Sasa huyu Gwiju haoni tu wezi wa nafsi, bali anaweza kuona pia uchawi mbaya, uchawi wenye madhara. Kwa hiyo wakiwa wanabishana, anaanza kuunguruma. Watu wanashtuka, nini kinaendelea hapa? Kuna mwizi wa nafsi katikati yetu au inakuwaje? Gwiju anabadilika na kuwa monster. Watu wanashangaa, inakuwaje hapa? Gwiju amewaka, anakuja kwa Lady Yeoni, lakini akiwa hewani anazidi kusogea. Madam Jin anamzuia kwa uchawi, anampa pigo zito sana mpaka Gwiju anapoteza maisha. Lakini swali ni kwamba kwa nini Gwiju amshambulie Lady Yeoni? Nilikuwa namlinda binti yangu. Master Lee, umemtuma Gwiju amshambulie binti yangu? Gwiju huwa anashambulia akiona uchawi mbaya. Kila mtu anamwangalia binti, wanataka kujua kwa nini ashambuliwe. Lakini baba yake anajua sababu ni nini. Ule mnyoo alioutoa kwa Yeoni umeacha masalia ya uchawi mbaya na ndio Gwiju ameyaona. Lady Yeoni, kwani umefanya uchawi mbaya? Swali kwa binti, anajitetea vipi hapa? Uchawi mbaya haiwezekani. Sasa kwa nini Gwiju amshambulie? Songrim mnajaribu kumsingizia binti yangu. Mama, hebu acha. Master Lee yupo sahihi. Mzee anasogea karibu. Binti ana maana gani? Yeoni anakubali kwamba amefanya uchawi mbaya, jambo linalowashangaza watu humu ndani. Lakini pia anadai hakufanya kwa ubaya. Kwa hiyo anaitoa ilizi ya kulinda mahusiano. Anadai kwamba hii ilizi ndiyo sababu. Mama anaishiwa kauli, alikuwa anafoka lakini kumbe binti yake ndo kazingua. Mzee naye anapumua, maana yeye ndo anajua ukweli wote. Anasogea mbele na kuomba msamaha. Itakuwaje sasa? Nimesababisha Gwiju amekufa. Wewe Yeoni, kwa nini unaidhalilisha familia? Anataka kumpiga kofi lakini Donggu anakuja kuzuia. Aisee, Lover Boy anamlinda wife to be. Mama anashangaa, hii nini tena? Mambo gani haya? Kila mtu anabaki na mshangao, siri sio siri tena. Upande wa pili, Mudoki na Yuki wanakuja kumuona Gwiju ambaye kwa sasa ni marehemu. Mudoki anawaza, ina maana huyu ndio Gwiju nilikutana naye kule polini. Anajaribu kumgusa lakini Seo anamzuia. Amekufa lakini bado ni Gwiju, nguvu zake bado zipo kidogo, usimguse. Haya, mambo hayo. Watu wa Jinyoon wameondoka, kuna jambo jipya wanajadili. Jambo jipya? Kumbe Donggu na Yeoni ni wapenzi. Nini? Mimi ndio nimemuua Gwiju, kwa hiyo Songrim hamna makosa. Tunaomba tuondoke. Twendeni. Sawa. Madam Jin, upate japo kinywaji kabla ya kuondoka. Tuondoe ugomvi, turudishe uhusiano. Uhusiano? Hawa wanapendana. Eti ile ilizi uliyoitoa si ilikuwa ni kwa ajili ya Donggu? Yeoni yupo kimya. Ndiyo, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Yeoni hajakosea chochote. Hebu nyamaza. Hata mimi nimefahamu juzi juzi tu. Alianza kuongea ujinga kwamba binti yako mkubwa atarudi, alafu wenyewe wataoana. Ujinga? Binti yangu Buyeni lazima atarudi. Unaamini kabisa Jinmu atampata? Haujui kwamba unadanganywa au ndo amekutuma uje kumchukua Gwiju? Mambo yetu sisi hayakuhusu wewe. Ah, msipigane jamani. Buyeni akirudi itakuwa ni habari njema na Najua Madam Jin hataki uadui na Songrim. Turudishe amani jamani. Hamwezi jua Dongu na Yeoni wanaweza kuziunganisha hizi familia. Mimi nimekataa. Yeoni ataolewa na mtu bora zaidi. Nani anaweza kuwa bora zaidi ya mlisi wa Songrim? Binti yangu mimi anaweza akaolewa hata na Crown Prince. Mama, unaongea vitu gani? Mimi sitaki. Prince ana roho mbaya. Mimi simpendi. Unasemaje? Mimi nitaolewa na ninayempenda. Dongu anamshika mkono. Ndiyo, na mimi ndio mtu anayempenda. We Dongu, vijana wanaleta shida kwa wazee, hawaelewi kitu yani. Tutaongea nyumbani. Mwachie mkono tuondoke. Yeoni anagoma kabisa. Mwachie mkono aondoke na mama yake. Dongu naye anagoma. Mwachie mkono, mwachie. Ndio kwanza vijana wanashikana vizuri. Master yao anaenjoy tu. Usipofanya ninavyokuambia, usirudi tena nyumbani. Mama amemaliza anaondoka. Mzee anajua hii ni issue ndogo tu. Kwa hiyo anaaga aondoke. Ina maana umekataa kabisa. Leo nimeamua kumgomea mama. Naomba unielewe baba. Nitakupa taarifa hasira zake zikipungua. Mtunze kwa sasa. Sawa. Kapewa ruhusa na mzee bana, ruhusa ya baba. Mzee anaaga tena na kuondoka. Anko, naomba unisamee. Lazima nimlinde mpenzi wangu. Toka nje. Sasa anko naye anawafukuza. Wataenda wapi hawa? Watu wenyewe hata kibanda hawana. Wakiwa nje, Yeoni anauliza, kwa hiyo tunaenda wapi? Hata sijui. Lakini kwa kuwa tumefukuzwa, unajua nini? Labda twende gesti. Twende gesti? Eh? Hapana hapana, sijamaanisha hivyo. Tuchukue vyumba tofauti. Yeoni akaona hapo sawa, usilete habari za ajabu ajabu hapa. Sasa wanafanyeje? Na nje kuna baridi hatari. Hawa watoto wakishua hawa, mambo haya hawajazoea. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa? Lakini wakiwa hapa anakuja Madam Kim. Madam anamtafuta Changyuki, lakini hawa walipomuona wakaona mwokozi amekuja. Mmemuona? Wanainuka, msaada umekuja wenyewe, wanamfuata madam. Kwani kuna shida gani? Shida umejileta mwenyewe. Msaada. Madam Kim. Nini? Madam Kim. Nyie vipi nyie? Hebu niachie kwanza. Mna shida gani? Upande wa pili, Jinmu anasema Gwiju ameuawa alipoenda kuchukuliwa na Madam Jin. Kwa nini wamuue Gwiju wakati anakamata uchawi mbaya? Hicho kilikuwa ni kisingizio tu. Lengo la Songrim ni kumtishia mfalme. Jinmu yupo sahihi. Lengo la Songrim ni kutuonesha kwamba wana nguvu kuliko sisi. Wanadai wanatafuta wezi wa nafsi, lakini lengo lao kubwa ni kukuvua ufalme. Ndiyo maana wakataja nyota ya kifalme kuonyesha wanaweza kunivua ufalme. Master Lee hakumaanisha hivyo. Alimaanisha mtu kama Master Siogong atakuja kutulinda wakati wa shida. Alikuwa kutishii wewe. Itakuwaje kama huyo mwokozi akijaribu kututawala? Una uwezo wa kumzuia wewe? Haya, mfalme ameshakula sumu, ameamini maneno ya Jinmu na hilo ndo lilikuwa lengo lake tokea mwanzo, kutengeneza uadui kati ya mfalme na Songrim. Upande wa pili kwa Park Jin na Master Lee. Nilipompeleka Gwiju kwa mfalme, niligundua upo sahihi. Malikia ni kweli yupo upande wa Jinmu, lakini hatuwezi kushindana nao kwa sasa. Tukijaribu kushindana nao, Jinmu atayatumia mazingira ya kuzaliwa kwa Yuki na kumfanya awe adui wa familia ya kifalme, na Songrim watakuwa ni maadui pia, maana ni mwanafunzi wao. Tunamhitaji Jangang. Jangang anaujua ukweli, lazima anaujua udhaifu wa Jinmu. Sasa utampataje mtu aliyepotea kwa zaidi ya miaka 10? Inabidi tumsubiri arudi yeye mwenyewe. Habari za wezi wa nafsi zimesambaa sana. Kama akizisikia lazima atarudi kwa ajili ya Songrim na mtoto wake. Tunamwona mtu hapa amevaa kama ombaomba fulani hivi, lakini huyu ndio Jangang mwenyewe. Ni muda mrefu sasa amebadilika. Huku Yuki anakuja kuonana na Master Yeo, na Master Yeo anasema ameachiwa kitu na Master Lee ampatie. Yuki anauliza ni kitu gani? Anapewa upanga wa Naksu. Tena upanga huu umekuja na maelekezo. Anamletea upanga Mudoki, na Mudoki anasema hii ni ishara kwamba Master Lee ameamua kuniachia bila kuniua, maana tayari anaujua ukweli mimi ni Naksu na ni mwizi wa nafsi, lakini kunipa upanga huu inamaanisha kwamba amegairi kuniua. Lakini Yuki anakumbuka ujumbe aliopewa na Master Yeo kutoka kwa Master Lee, unasema kwamba mwambie utunze huo upanga, mtu yote akiutumia nitamuua, na akishindwa kuutunza nitamuua na yeye pia. Hili ni onyo kwamba kama Naksu akiutumia tena upanga, wote wawili wanakufa. Kwa hiyo Master Lee anamaanisha amtunze Naksu na sio upanga, amchunge sana Naksu kwa usalama wao wote wawili. Unajua vijana wenu niko nao nyumbani, Dongu anaishi kwako. Sasa kwa nini umekubali kuwachukua Kwa hiyo ulitaka niwaache waende huko mtaani wakalale guest huko, ndio unataka? Hapana, naomba watunze vizuri Madam Kim. Lakini mbona vijana wanapendana sana? Kwa nini unawapinga? Hawaruhusiwi kuoana. Kwa hiyo ndio wafukuze watoto? Master Park, acha hiyo tabia. Jana umemfungia Mudoki na Yuki bila sababu. Hebu jitahidi kuwa na huruma basi. Sasa Park Jin anakumbuka Mudoki na Jang Yuki walisema wanapendana. Anamuuliza Madam Kim, utafanyaje kama Yuki akimpenda mtu ambaye hatakiwi kumpenda kama Donggu, utamuonea huruma? Binafsi kikubwa naona wapendane tu. Una uhakika? Ndiyo. Sawa. Ina maana haujali katokea wapi, ana umri gani, wala muonekano wake, si ndio manake? Moyo ni wa muhimu zaidi. Kama ukipenda, muonekano wa mtu si kitu, hata asipokuwa mrembo, na hata kama akipishana umri. Hivyo ndivyo unavyojisikia na wewe pia, eh? Hata kama mtu sio handsome kama Jangang, hata akiwa na umri mkubwa anaweza kupata nafasi moyoni mwako. Kama moyo ukimpenda ataonekana ni handsome kwangu. Umri sio kitu. Mtaalamu anaamini Madam Kim anamzungumzia Master Lee, kwa hiyo kwake hii ni huzuni. Madam Kim we, nime kuelewa. Madam Kim anaona aibu maana anamzungumzia Park Jin, lakini shida ya Park Jin kichwa ni boksi la Infinix, haelewi chochote. Baadaye madam anajisemea, ana maana gani yeye so handsome? Alafu kama ni umri miaka 2 tu sio mingi, anakuwa na wasiwasi wa bure tu. Lakini boksi la Infinix huku linachukua pombe. Yeye anaamini Madam Kim anampenda Master Lee wakati anapendwa yeye. Ina maana anampenda Master Lee kwamba ni handsome, mtu mwenye miaka 200. Sasa anamimina pombe hivi, hamna kitu. Anacheki vizuri ndani, hamna kitu, chungu kipo empty. Akajua huyu lazima ni Dongu huyu. Huu ni mwandiko wa Dongu kabisa huu. Upande wa pili, Mudoki anamletea chakula Yeoni. Ndio huwa mnakula chakula kama hiki hapa. Mbona mafuta mengi? Sawa my lady, ngoja nikubadilishie chakula. Mudoki anaenda kumletea michemsho. Haya, chumvi, chumvi nyingi. Mudoki anaonja hivi, mbona sio nyingi? Sikia, nimeshakwambia ni nyingi. Yeoni anaamua tu kumtesa Mudoki wa watu. Kila kitu anasema ni kibaya. Hiki ni kitu gani? Na mawazo, hamu ya kula imeisha. Mudoki anawaza, huu naye mbona msumbufu kama Jang Yuki? Sasa Yeoni anaomba supu ya ubwabwa na Mudoki hana namna, anatoka kwenda kumletea. Sasa anaonja hivi, Mudoki, hii supu ni chungu, na kuuliza ni chungu? Kwa nini unapenda sana kuwa msumbufu? Mbona unanifokea? Kwani wewe si mfanyakazi? Kwa hiyo ndio unitese? Bana, mimi mwenzako hapa nina mawazo. Natamani kurudi nyumbani. Sasa si uende nyumbani? Hapana, naogopa. Mama bado ana hasira. Yaani wewe si mtoto wake. Mimi sio kipenzi chake. Dada yangu ndo kipenzi chake. Japo alikuwa ni kipofu, alikuwa ni kama anaona. Akiwa mdogo tu alikuwa na nguvu sawa na mama. Nasikia familia yenu huwa mnazaliwa na nguvu nyingi sana. Si uliona nilivyomzuia Gwiju? Ndio iko hivyo, dada yangu mimi alikuwa anaweza kuicontrol na kuiteka nafsi ya mtu. Kuiteka nafsi, akiiteka nafsi yako, hata kama una nguvu nyingi za kichawi, unabaki hauna nguvu. Lakini nasikia kuna waganga wanaoweza kufanya kitu kama hicho. Hawawezi kumfikia dada yangu hata kidogo. Sasa kama ana nguvu kiasi hicho, ilikuwaje akafa? Kwa nguvu alizonazo, lazima tu bado yupo hai na atarudi nyumbani. Haya, upande wa pili ndani ya jumba la kifalme, Malikia akiwa anatembea tembea anakutana na Crown Prince. Wanapeana tabasamu na kusalimiana, lakini Prince tayari ana wasiwasi na mama yake. Anauliza Enuchi Kim yupo wapi? Tokea ile siku ya tukio hajaonekana. Na Enuchi Hoa anasema wanadai anaumwa, amerudi nyumbani kupumzika. Prince anamwagiza afuatilie kila kitu kuhusu Enuchi Kim, alitokea wapi, lini alianza kazi hapa, na awe makini sana. Prince anataka kujua ukweli wa mambo. Huku Yuki anasema ile siku ya tukio Enuchi Kim alisema Jinmu kaagizwa na mganga Choi. Kwa hiyo mganga Choi lazima ana cheo kikubwa kuliko Jinmu. Atakuwa ni Malikia. Kama Mudoki ambavyo ni Naksu, basi Malikia naye atakuwa ndiyo mganga Choi. Upo sahihi. Ina maana Malikia ni mwizi wa nafsi. Lakini nilivyompima Malikia hakukuwa na dalili kuwa ni mwizi wa nafsi. Nimempima vizuri kabisa, lakini sijaona jambo la tofauti kwenye mwili wake. Umeona yupo sawa kwa sababu anatumia jiwe la barafu. Lakini Malikia si ni mdogo wake na General Seo. Familia ya General Seo hakuna mtu anayeweza kukubali Kushirikiana na Jinmu. Kama amehamishwa nafsi, ina maana ndani ya mwili wa Malikia ni mtu mwingine. Ina maana Malikia amekufa? Haiwezekani, kwa sababu kwenye familia ya Malikia kila mtu ana mshumaa wake uliounganishwa na nafsi yake. Kwa hiyo kama Malikia angekufa basi wangejua, maana mshumaa wake ungezima. Ah, kweli kabisa, wana mshumaa wa uhai. Ina maana nafsi yake ipo kwenye mwili mwingine, kama tulivyomhifadhi Master Kang. Una uhakika Malikia ni mwizi wa nafsi? Tukipata ushahidi tutakuwa tumepata udhaifu mkubwa sana wa Jinmu. Songrim wananihisi, sio muda watajaribu kuthibitisha mimi ni mwizi wa nafsi. Kwa nini una wasiwasi wakati tumeshapata mwili wa kukuhamishia? Ina maana mpango wao, kama Soi akifanikiwa kuaminika na Madam Jin, basi huyu mganga Choi atahamishiwa kwenye mwili wa Soi. Leo ndio nampeleka. Kama mambo yakienda vizuri, Madam Jin atapata mwanae mpendwa na jumba la kifalme litapata msiba kwa sababu Malikia atakuwa amekufa. Vipi kuhusu mwili wangu wa zamani ambao Malikia anautumia? Tutaushughulikia, maana hatuuhitaji tena. Na hiyo ndio mipango yao, watu wenye roho mbaya. Upande wa pili tunamwona baba yake Yeoni amekuja pande hizi. Huku ndiko Malikia amehifadhiwa na huu ndio mwili wa mganga Choi, lakini ndani yake ipo nafsi ya Malikia. Sasa huku Jang Yuki amekuja Gaema, kijiji cha wachawi, na Juol ndio amemwelekeza kama unamtafuta mganga basi hichi kijiji kinao kama wote. Sasa kuna mtu anamuulizia, samani, unamfahamu mganga Bong? Mganga Bong? Ah, huyo siku hizi anaga nguvu. Twende nikupeleke kwa mganga wa moto. Hapana, namtaka Bong. Wewe huyo siku hizi anaga nguvu. Yuki akaona kama huwezi kunisaidia, ngoja niondoke. Waganga wana mawinga kabisa yani. Jang Yuki ametembea kweli yani, mpaka ameanza kupotea mitaa. Hajui yupo wapi. Hebu niachie wewe, mganga wako ni tapeli huyo, ni muongo. Lakini lazima ulipie. Unaondokaje bila kulipa? Wewe usiniguse, mganga muongo amekosea kila kitu. Wanakutana sasa. Prince alikuwa kwa mganga bana. Aha, si unaona? Nilikwambiaje? Mganga wa moto ndio habari ya mjini. Si ndio? Hebu toka hapa, toka. Haya, kila mmoja anatamani kujua mwenzake amefuata nini huku. Kwani mganga amesemaje? Mbona umekasirika sana? Eti kasema sina nyota ya kuajiliwa serikalini wakati mimi ni Crown Prince. Kwani wewe mganga wako amekwambiaje? Ndio naenda kumuona na maswali ya kumuuliza. Jang Yuki, na wewe unamtafuta Enochi Kim? Kwani hayupo jumba la kifalme? Tokea ile siku ya tukio hajaonekana. Ndio nimekuja kumtafuta huku. Kwa hiyo umekuja peke yako bila walinzi? Sitaki mtu yoyote ajue kwamba ninahisi kitu. Ina maana umeamini Enochi Kim alikuwa ni mwizi wa nafsi na Malikia anasaidia kuficha? Ndiyo, lakini wewe unafanya nini hapa? Mi naona tubadilishane taarifa. Tubadilishane taarifa. Sawa, anza wewe. Nikianza mimi, wewe hautaniambia. Utasema mimi ni Crown Prince, sikwambii. He, umejuaje? Sawa. Wakati namfuatilia Enochi Kim, nimegundua huwa anakuja huku kila mwisho wa mwezi. Mimi namtafuta mganga anaitwa Choi. Ndio nani? Nitakwambia siku nyingine. Mimi naenda eh? Wewe subiri kwanza. Taarifa yako haijakamilika. Huyo ndio nani? Mimi mwenyewe simjui. Kwa nini unanifuata? Na kufuata kwa mganga wako, wewe muulize maswali, alafu yeye ataniambia ulichomwambia wewe. Lakini muda wote huu kuna mtu anawafuatilia. Nadhani huyu atakuwa ni Jangang. Upande wa pili kwa Madam Kim. Jana nimeongea na wazazi wenu. Amesemaje? Bado ana hasira. Anko anataka kunifukuza kweli. Wamesema watawasamehe kama mkisaini barua. Barua inayosema hamtaonana tena. Sasa wanapewa karatasi mbili zimeandikwa kwamba wamekubali hawataonana tena, na madam anawaacha wajadili, lakini kama wakisaini tu wanaruhusiwa kurudi nyumbani. Dongu anagoma, anasema hawezi kuishi bila kuonana na Yeoni, na Yeoni naye anasema hivyo hivyo. Vijana wameshakufa wameoza, barua zenyewe wanazifinyanga, hakuna kuachana mpaka kieleweke. Madam Kim hakuwa mbali, hata yeye ameipenda hii. Kweli vijana wanapendana. Basi baadaye wakiwa wanakula chakula marafidavi ya kutosha, yani hawa mwisho wao sijui itakuwaje. Anaingia Mudoki, anaona he, hawa ndo wamehamia kabisa au? Anasogea karibu, ameleta maji, anawauliza nyie hamuondoki au? Ndiyo, kila mmoja anaenda nyumbani kuchukua nguo zake, tunahamia. Ina maana mnataka kuanza kuishi hapa mazima? Amna, sio hivyo, ni nguo tu za kubadilisha. Mudoki, Unaweza kumsaidia Yeoni kwenda kuchukua nguo? Mudoki anaombwa aende na Yeoni kuchukua nguo za kubadilisha. Vijana wameamua kuhamia mazima. Basi baadaye kidogo Yeoni anakuja mbio mbio. Karatasi hapa iko wapi? Naenda kuitupa. Binti anampiga pushi, anaitaka barua. Yani huyu ni staki nataka. Anadai anahitaji kujifikiria kwanza, maana akienda kuchukua nguo zake mama yake anaweza akamtimua mazima. Anageuka hivi, umeumia? Panauma. Ndiyo panauma. Sasa anaiona ile alama, anashangaa. Una kovu? Uliumiaje? Sijui, nilikuwa mdogo hata sikumbuki. Dada yangu naye alikuwa na alama kama hiyo hiyo. Nilimsukuma bahati mbaya akaanguka kama ulivyoanguka wewe. Anaongea hivyo bila kujua huu ndio mwili wa Buyen. Upande wa pili, Soi yupo tayari kwenda Jinyoon, jela limeshakaa kizamani. Kwa sasa upo tayari. Nitafanya vizuri sana baba. Usiniite hivyo bila sababu. Inanikela. Sasa kuna kitambaa na kitupa chini, alafu anaondoka. Kwani lazima umaindi? Alafu unatupa kitambaa kizuri kama hichi. Anakiangalia kitambaa anashangaa, mbona hii alama inafanana kwenye kitambaa cha Mudoki? Anakuja yule mlinzi kumuulizia baba yake na Yeoni, na Soi anamuuliza kuhusu ile alama. Anamwambia ni alama ya utambulisho wa Jin family. Soi anaanza kujiuliza, kwa nini Mudoki alikuwa na kitambaa chenye hii alama? Kwani Mudoki ni nani? Umeona bana? Wakati huo Yeoni na Mudoki wamefika nyumbani kuchukua nguo. Yeoni hataki mama yake ajue, asije akamtimua mazima. Upande wa pili mganga Bonga anaroga kinoma yani. Oya, huyu ni kichaa nini? Acha apige kazi bana. Nyie kuna kitu mnashare cha upendo. Nyie ni wapenzi. Ah, msijali, kila kitu hapa ni siri, situagi siri za wateja. Vipi, kuna kitu mnashare ambacho ni cha upendo? Yupo vizuri? Ah, wewe ni mwenyeji wa hapa, si ndio? Kuna mtu tunamtafuta anaitwa Mganga Choi. Mzee kwanza akashtuka. Mganga Choi? Au nyinyi ni askari mnakamata wachawi? Yuki anasema hapana, anampa kibunda cha kutosha, pesa nyingi. Anadai wana shida naye lakini sio kwa ubaya. Sasa anaanza kuwapa story kwamba miaka 20 iliyopita Mganga Choi alikuwa ni mtaalamu wa kuloga watu, lakini akakamatwa. Alikamatwa na wanafunzi wa Chonbugwan, lakini siku ya hukumu yake alikimbia na kurukia kwenye moto. Wengine wanasema aliungua mpaka kifo, wengine wanasema aliungua lakini alipona. Kipindi hicho baba yako ndio alikuwa Gwanju wa Chonbugwan, au unamtafuta Choi kwa sababu alikuwa na bifu na baba yako? Siikumbuki hata sura ya baba yangu, alafu ndio nihangaike na bifu zake. Haya, upande wa pili, Dongu kaleta barua kwa anko wake. Mbona naona haujasaini? Nimetamani kusaini na kurudi nyumbani, lakini nitakuwa muongo. Siwezi kuishi bila kumwona Yeoni. Sijampenda jana tu, nimempenda miaka mingi, nilishindwa kumwambia, lakini sasa hivi amenikubalia. Usizani ni utoto wangu, tunaomba basi utupe nafasi. Beba nguo zako, nenda kwa kina Yuki. Anko, nataka nikuagize jambo. Sasa anampa mchoro wa sura ya Jangang, anamwambia kama akimwona huyu mtu pale nyumbani kwa kina Jang Yuki, basi ampe taarifa haraka. Kwani huyu ni nani? Ni Jangang, Gwanju wa Chonbugwan, baba yake na Yuki. Hajawahi kumuona, hii ni mara ya kwanza. Huku Yuki na Prince wanaondoka, mganga anasema nimesahau kuambia jambo. Mganga Choi anaye kaka yake. Unajua yuko wapi? Sijawahi kumuona tena tokea siku ya tukio, lakini kuna uvumi unasema kwamba alioa mwanamke mwenye nguvu sana. Haya, hiyo ni homework. Wakati huo upande wa pili, leo ndo Soi ameletwa kufanyiwa majaribio kama ni Buyen. Mmesema kuna uwezekano mkubwa huyu ndio Buyen. Sasa mbona kavaa nguo za ovyo? Jinmu anasema huyu binti aliokolewa na wavua samaki, alikuwa amepoteza fahamu na alipoamka wakagundua amepoteza kumbukumbu, lakini ana uwezo wa kutambua vitu japo haoni. Sasa mama anaanza kumkagua, anaangalia alama ya kuzaliwa, anashangaa ipo. Anakuja kuangalia mkononi, anashangaa alama ya kovu ipo. Inawezekana ni kweli wewe ni Buyen, lakini lazima tuwe na uhakika 100%. Twende kwanza mlangoni. Haya, ni muda wa kwenda mlangoni sasa. Wakati huo Lady Yeoni anatoka, anajificha mama yake asije akamuona. Wanakuja mlangoni, ni muda wa kujua mbivu na mbichi. Jinmu amejipanga, anaamini kwamba Soi akigusa tu mlango lazima utafunguka. Kwa hiyo kila mmoja ametulia, anasubiri kushuhudia. Soi anapeleka mkono mlangoni. Walishakuja mabinti wengi, lakini wote walishindwa kufungua mlango. Soi anapeleka mkono, anajua akifeli anakufa, lakini ghafla Mudoki anahisi kitu, macho yanaanza kumsumbua, huku anaangalia kwa makini inakuwaje. Lakini kwa bahati mbaya Mudoki anafungua mlango. Kwa hiyo mlango unafunguka bila hata Soi kuugusa.
Kila mtu anashangaa. Mlango kweli unafunguka. Mama anafurahi mwanae kapatikana. Hao wenyewe hawaelewi kwamba kamnyoka na nguvu kiasi hicho. Lakini aliyefanya yote haya ni Mudoki. Hii itapelekea Soi aaminike sana, maana hajagusa hata kugusa mlango na umefunguka. Kitambaa kinaanguka, Soi anamuona Mudoki. Mudoki hamfahamu Soi, lakini Soi anamfahamu Mudoki. Haya, upande wa pili. Jinmu alikuwa ni mwanafunzi wa baba yako, labda kuna kitu anakijua. Vipi nikamuulize? Hapana mtukufu, naomba hii ibaki kuwa ni siri yetu. Okay sawa, hamna shida. Ulisema umekuja peke yako? Ndiyo, lakini nahisi kuna mtu anatufuatilia. Basi tugawanyike, tuone anamfuatilia nani. Wanagawanyika ili waone huyu mtu anamfuatilia nani kati yao. Wakati huo Madam Jina amefurahi sana, Buyen amerudi, lakini anageuka anamuona Mudoki. Mudoki ana sura ya Buyen, lakini shida siyo kipofu. Baada ya kuzunguka mitaa miwili mitatu, Yuki anagundua huyu mtu ananifuatilia mimi. Kwa hiyo anaanza kumpeleka sehemu nzuri ya kumkamata. Lakini mtaalamu hana wasiwasi, hawa vijana wadogo sana hawa. Sasa mbele kidogo wanakutana. Wewe ni nani na kwa nini unanifuatilia? Nimesema wewe ni nani? Jangang hana wasiwasi, huyu bwana mdogo sana huyu, maana hata upanga aliushika ni wa kwake, alimwachia. Wakati huo madamu anamwangalia sana Mudoki, kuna kitu anakiona hapa. Basi na hii ilikuwa ni episode ya 16, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 17. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.